Wangapi? Mko wangapi? Maisha ya Yesu, maisha ya Yesu kanisa. Wangapi wanasema leo ni leo? Haleluya! Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nimejiandaa tena, nimejiandaa kupokea, nimejiandaa kupokea. Wewe ni wa thamani, umeniinua na mimi nimekuwa mtu wa thamani. Naomba Baba ukanitendee sawasawa na neno lako siku ya leo. Nakamata anga lote la kwetu, anga lote la kwetu, anga lote la kwetu lililokuwa linanizuia, nalikamata kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakusihi kaa nami, kaa nami siku ya leo. Sema amen. Keti. Mwambie mwenzako leo mimi napona. Hujamwambia? Nimekosa kosa Jumapili, lakini leo napata. Wangapi wananielewa? Mwambie mwenzako Mungu akitaka kukuinua lazima akuandae. Lazima akuandae kwenda juu. Watu wengi, Wakristo wengi wanataka kwenda juu bila kuandaliwa. Na mtu yeyote anayemwomba Mungu anataka kwenda bila kuandaliwa. Kila kitu unachokitaka lazima uandaliwe na Mungu. Mwambie mwenzako hakuna vyeti vya kufoji. Mweleze vizuri. Lazima uandaliwe. Wangapi wananielewa? Ukimwona Yusufu au Daudi au Petro. Petro Mungu anamwandaa, anamkuta kwenye maji, wamefanya kazi usiku kucha, na sio usiku kucha tu, siku zote wanapiga hewa, kupata ni kidogo sana, kwa sababu kama Mungu hayuko na wewe utakuwa na shetani, na kama hauna shetani utakuwa mwenyewe. Mtu yeyote ambaye hatoi sadaka kanisani, mwambie mwenzako kama hutoi kanisani, kwa lazima utatoa kwa shetani, maana babu yako alikuwa anatoa na babu yake na babu yako. Wangapi wanajua babu yake na babu yako na bibi na bibi umewakuta, yani hapa ndio umekuja kubadilika wewe au baba yako kidogo, lakini nguvu kubwa ilikuwa inamtumikia nani? Shetani. Mwambie mwenzako si kirahisi vile unavyofikiria. Kuna maamuzi ndani. Hata kama una senti ngapi, kuna maamuzi ndani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka Mungu amfanyie, amkubali Mungu amwandae. Na maandalizi ya Mungu ndio yale majaribu unayoyapitia. Kwa mwenzako haifai. Kuna mtu hapa ameachwa na mume. Yeye ameshafikiri hapa shetani amempiga kabisa. Hujaguswa, ameandaliwa. Upige hata makofi maana unaona kama ameenda kweli. Hajaenda. Kuna mtu ameachwa na madeni. Anafikiri ameachwa na kila kitu, maisha yake yameharibika. Unaandaliwa. Mungu lazima akuandae. Ngoja nikwambie, Mungu hatoi vitu vya kawaida. Anatoa kitu ambacho kila mtu atakwambia ni mchawi. Mtu mmoja mwenye hasira aseme amen. Mungu anawapa Mchecheto huandaa meza. Wewe vipi wewe? Ufikiri meza inaletwa tu? Hii viti hapa haijaletwa siku moja. Tuleta viti 10, 5, 2. Na huyo uliokaa naye hamjaja siku moja. Mungu huandaa kanisa yeye mwenyewe. Na nataka nikwambie, mcheza movie master half. Wewe ndio master huko kwenu. Kuna mtu mmoja amenielewa lakini wengine hawajanielewa. Wewe ndio master. Wewe ndio mcheza filamu ya kwenu wewe hapo. Ndio maana unapelekewa moto mpaka unataka kuanguka. Unapelekewa moto unasimama sehemu hapa. Unasema nimeenda. Unaona hapa? Mungu ameshika huo mguu. Ila watu wote wanaweza kuona kwamba imebomoka kabisa, imebaki mguu, hakuna kitu kinashika. Wakasema sasa tunamsubiria anakufa hapa. Unaona hapa? Wanamsubiria akitumbukia tu hapa ni shimo kubwa. Wanamsubiri, yani Mungu anakushika hapa mpaka wanakusahau, wanasema tayari wamekutumbukiza kumbe hawajui kitu kingine. Mcheza movie afi. Wewe ni mcheza filamu kule kwenu. Wewe ni mtu mkubwa sana. Mungu hana namna ya kukuandaa pasipo kuachilia mapigo fulani fulani. Na katika yale mapigo, hapo ndipo anasema wana wa Israeli walipokuwa wakipigwa ndipo walipostawi. Mtu mmoja asimame kama kweli amenielewa. Mtu mmoja mwenye kifua asimame. Yaani ukiamua leo kusimama hapa, nikumiminie dawa niliyopewa, dawa. Yaani hapo unastawi mpaka wanachanganyikiwa. Sina budi kusema kwamba maisha ya Yesu tutaongoza Arusha, tutaongoza kweli. Yaani maana yake hata kama unauza ndizi utashangaa watu wanakuja kwako. Ndizi zilizoko supermarket zitakoma. Hizi za kwako zita. Mungu anataka mtu wa kusema katikati ya moto mimi natoka. Nataka watu wa kusema katikati ya moto mimi natoka. Natoka sijaungua hata unywele. Katikati ya deni sema natoka sijaumizwa hata. Una uhakika? Umemwamini nani? Umemwamini nani? Ngoja nikwambie kitu. Simama tu hapo. Yesu anakwenda msalabani, watu wanamuona kama ni fala fulani anakufa. Sikiliza. Kumbe upande wa wajanja ndio tunawaua. Kumbe alienda kufanya movie kuwaonyesha nakufa. Kumbe upande huu sisi ndio tunakombolewa kwa kupigwa kwake. Kuna watu hawaoni kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kuna watu hawaoni. Upande mwingine watu wanalia, lakini upande mwingine sisi tuna mweza kwa haifai. Kuna jambo ambalo nataka ulivuke. Keti. Usipovuka wewe mama uliyeachwa na mume, wewe baba uliyeachwa na mke, hautakula hata chakula jioni. Yaani usipoelewa kwamba hapo mahali ambapo unaona shetani amekushika sawa sawa, kumbe ndiye anakuachia. Na uiambie akili yako, elewa matengenezo ya Bwana. Elewa matengenezo. Ametengenezwa Ayubu. Mpe mwenzako high five. Mshike kabisa mkono, mwambie Ayubu ametengenezwa. Japo ulikuwa unamuona kama Tengenezwa. Kaja katoka Ayubu ambaye hey, yeah. Nataka nikwambie, ungeona mateso ya channel kwa watu wanaonijua, ungeona mateso yangu, ungesema huyu atoke. Hakuna mtu anayetaka huko kusema, hata wakubwa nani. Lakini leo mimi Mungu amenitoa, mimi nawasaidia wote. Wala sikulaumu mtu hajaniletea, kwa sababu ungeniletea soda yako ungesema umeniunga mkono. Kwa mwenzako mwambie Mungu asaidiwi. Kama amekufinyanga hajaita mtu akaweka kidole, ameweka mwenyewe. Sikio hajaita mtu kumsaidia. Hata ulipozaliwa ulionekana tu na kamguu na girisi, girisi nani amekuwekea huko? Amekuwekea kila kitu. Alafu eti leo anaita mtu aje achangie maisha yako, akulipie deni. Wapi wewe? Deni tu. Anasema hata nywele zako nimezihesabu mimi. Alafu anakuambia kama unaongea ongea, nalikujua kabla. Unajua anapotamba? Yaani ili mtu yote asikusogelee. Unakuwa anajua anatamba hivi ili mtu yote fanya hivi akae mbali na wewe. Yaani anasema hivi, hakuna Mungu mwingine aliyekusaidia kama mimi. Kwa hiyo mtu anakuja anajifanya anakujua, anakujua, hakujui ngo. Yeye anaingia pale anakuambia mimi. Wewe unaweza kumjua hapa kanisani? Nalimjua kabla. Kwa hiyo wewe ni fala. Kwa hiyo huku namwachia apite mahali, mwambie mwenzako wewe, wacha maneno mengi. Anapitishwa mtu, Mungu yuko nyuma na mbele, wala hajawahi kumwacha. Kuna mahali wanataka kukua, anaongea wewe, wewe, roho yake. Wewe sikilizeni. Roho yake. Roho yake marufuku kwenda kwenye roho. Kwani shetani aliambiwaje kwa hiyo? Nimekupa jaribu kila kitu uone hiyo ngome hiyo. Lakini roho yake siende pande hiyo. Yaani maana siende pande hiyo. Unajua nahubiri kama vile tulivyo Tanzania ili uelewe Biblia inasema nini. Roho yake usielekee huko. Na kuna baadhi ya vitu, sio roho tu, kuna baadhi ya vitu hajaruhusu kuguswa. Kwa mfano, huenda hajaruhusu hata kufa mtoto wako. Hajaruhusu lile gari kukuvunja hata mfupa. Ile operation ya mtoto hajaruhusu ufe. Japo madaktari walishona tumbo ingine imeenda hivi, ingine ikaenda, lakini alivuta akavuta akasema acha nao jinga. Kuna maadui hajaruhusu wafike kwako. Sema Mungu humwandaa mtu kwenye mafanikio. Sijui kama unanielewa. Mungu anamuandaa mtu, na katika maandalizi wengi wanaumwa hapa, hata hawacheki. Kwa mfano, kuna mwingine jana amelala na uji, ameongea kitandani, lakini ukija kupokea gunia 10 ya mchele kimya, hata mtumishi apewi nusu, hata robo, hata kanisani ulete. Kuna watu wanalalamika, wanasema oh, huyu mke mwingine wameoa vizuri. Sikiliza, unaweza usipewe jaribu la mke, mkao mnaishi starehe, lakini hela mno. Kwa nini upewe hela? Hujawahi tafuta hela ili Mungu ashushe mtihani. Ngoja nije hapa karibu, maana kuna wengine hawanioni hapa. Sikiliza, hujawahi sema nataka gari, unakujaga tu nasema wachukue waliopewa. Hujawahi sema nataka self ya nyumba.
Mtihani mmoja tu nakukuta kwenye Konyagi. Mtihani mmoja tu ajioni Mathayo amekufa huko. Nini? Kwa nini? Hebu nisaidie kusema umelewa. Umeshindwa mtihani. Kila siku unaletewa pepa inakuja ile ile. Na mpaka umalize kujenga nyumba ndio hiyo pepa inaondoka. Uliwahi kupewa milioni 1 alafu unadaiwa milioni 10. Ukasema nifanyeje? Nikufundishe unafanyaje? Hivi unajua umeshalipa deni lakini hujijui. Hivi unajua umeshajenga nyumba lakini hujijui. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali umewahi kupokea milioni 1? Ukasema nadaiwa dukani shilingi 800,000, mtoto wa shule 200,000, na ukipiga hesabu yote ni kama mdaiwa milioni 5, alafu na milioni hii. Toa hiyo hela, iambie wewe hela, umeletwa hapa unisaidie. Wangapi wanajua hela inaongea? Kama miti inaongea, hela isiongee. Unajua hapa kuna upako. Hivi unajua yule kijana juzi ameleta kuku, amenishangaza saa 4 leo, saa 5. Unajua kilitokea nini? Ameenda patania kazi ya milioni 8 saa hii. Akaniambia nataka nije, mtumishi usininyime kuongea. Naomba usininyime. Unajua unamwona mtu anapoongea kwamba ni nini kipo, ni kama yule dada fulani aliyekuwa pale na watalii hivi leo hajaja. Alikuwa na watalii. Unaona kama nakumbuka yule dada. Ameenda Kenya anafanya biashara. Wangapi wanamjua? Hivi unajua kumbe alikuwa na alama hapa nyeusi, kumbe alama ilikuwa ni ya umaskini. Nimeshangaa alama kumbe ile ilipopatikana tu ya Kenya, alama. Ndio maana niliwaambia hapa hamuumwi. Tatizo maokoto. Maokoto ndio ina shida. Kama unaokota unaokota kokoto. Yuko huyu dada hapo, huyu mtoto huyu. Huyu hapa. Huyu hapa. Nyumba tayari. Hapa Kisongo umenunua sehemu gani pale? Karibu na Sheli. Sheli hapa amleta hapa. Na yule ni muumini wangu. Wacha niseme polepole. Yule wa Sheli pale ni muumini wangu. Kacheza na shati. Hayo ameniambia naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Unajua anafanikiwa ana Sheli 3. Alafu anashindwa kunipa milioni 2 hapa. Ha? Anashindwa kuniletea milioni 2. Anazunguka na hela ya kwake. Yaani tembee mpaka shati iingie nini hapa? Nini hapa? Hamna sabuni, hamna omo. Alafu inatoa mapepo makubwa yenye miguu na mikono. Ukicheza na yanakushika hapa. Mwenzako mimi silali. Alafu unakoroma. Nasema nendeni mkamsalimie kwa nini? Naachia nafasi kidogo. Amesema anarudi na anashukuru, anarudi kwa ameniambia nisamehe. Ninajua mahali nimekosa. Unajua nikifunga mbinguni. Mimi nikifunga mbinguni. Yeah. Nikifungua hebu mwambie mwenzako inategemea nani wewe anazungumza. Na mimi ni rahisi. Senti ngapi? Mdomo na bwabwaita mdomo kama mjinga nao. Naachilia mpaka koo. Yule mdada anakuja anamtandika Yesu, anamtandika Yesu kwa senti ngapi? Yesu anakosa mwelekeo, anasema huu moyo sijawahi ku. Unaona tunapotandikwa. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Anaenda vizuri mtumishi.
Duka la nini tena duka lingine?
Pharmacy ndo bado kidogo kibali tu mtumishi.
Kibali na duka lingine linaitwaje?
Lipo linaendelea vizuri.
Simu na maspare simu na nini?
Ndio, spare za simu na kompyuta.
Na kompyuta. Nini wewe? Alafu kwa umri ni kama miaka ngapi kwa umri yako? Aka kwa umri yako. Maana bado yani hapo bado ni kinda kinda.
Umri wa
Ile miaka ya Suleiman ya Jumapili.
Amen.
Nini? Tawala sana. Hata wewe kama miaka imepita sema narudi kuamini. Narudi kuamini. Unashindaje kuamini? Kitu rahisi tu. Mtu anaotesha majani anakuacha. Ukiambiwa kazi wewe anayofanya ni kazi moja ambayo hata haiingizi hiyo hela, lakini mikono ikibarikiwa ikigusa ukuta wala. Tunasota miaka yote tunamwona channel hapo. Channel anagusa Ulaya wanaachia hela. Nagusa India wanaachia hela. Nagusa kahawa ya mtu hapa, umesikia akipiga yeudu. Au ni kwamba hujasikia? Wangapi wamesikia? Mzee mzima suti simu kule yeuwe. Na wewe uko hapo. Vitu vyako haviendi. Unajua, ngoja nikwambie. Kwanza kubali unaandaliwa. Shetani kapewa nafasi ya kukuandaa, japo unampiga toka toka toka. Yesu hakupi mtihani huu. Ni upi? Ule wa darasa la saba? Moja jumlisha moja. Lazima akuonyeshe manyoka. Lazima uone maiti inatoka ndani. Mwenzako juzi anashuhudia pale alipokula ile kuku, alipokula, kwani tulikula naye hiyo kuku? Jeneza
Amen.
au ameniletea kipapatio. Nimemwambia kula na manywele yako na makucha ya kuku. Kula usiniletee. Lakini hakikisha unachinja. Wangapi wamechinja kwanza? Yaani kama hujachinja kuku na uko hapa, nitaamuru kuku aje atue kichwani afia hapo hapo. Mpaka useme sisi ni wachawi. Huwezi kukaa bila kumwaga damu. Kwa nini usimwage? Unataka umwage ya mtoto wako? Unataka umwage ya mume? Ya mke? Kamata kuku chini, kula.
Amen.
Na kama hujawahi kula mguu wa kuku, kula leo. Maana unaonaga kwa wengine wanaonaga kwenye nani tu ya kukaanga. Usichukue ile ya kukaanga, haijaombewa, ina mapepo. Ya kwako ndio nzuri.
Amen.
Umechinja kuku tayari, nini kimetokea?
Chinja mtumishi. Kwangu ni ugomvi ugomvi tu.
Ile kuku ile supu supu ikaleta ugomvi ugomvi.
Ndiyo mtumishi. Sana.
Sasa leo ndio umekuja kutuliza au tuachie achie endelee majaribu ya Mungu.
Nimekuja kutuliza.
Unajua wakati mwingine wacha mtu aandaliwe. Unajua akija kupona atanipenda.
Amen.
Kuna kitu ambacho kitaondoka leo.
Amina mtumishi.
Hapa hapa kinaondoka. Angalia ilivyo rahisi. Angalia viatu, weka mikono juu, weka pochi chini, weka pochi, weka tu mikono yako hivi. Sema kilichoko ndani ya nyumba leo kije hapa.
Ndani ya nyumba kija.
Kilichoko ndani ya mume wangu kije hapa. Wala mimi siombi kwa sauti, sikilizia tu inavyokuja. Aje. Amin. Tumeshashirikiana. Tumeshaingia mahali ambapo sio. Unajua mna mtu wa thamani jamani, lakini nyinyi hamjui. Mna mtu wa thamani sana. Nitakapokwenda nje ndio mtasema hivi tulikuwaje hatuelewi? Na mimi nimesema nitakusukumia gari hata kama hujui kuendesha. Nitakusukumia nyumba hata ukilala nje, maana umezoea tu kulala nje. Kama pepo. Self nzuri. Haiwezekani. Nini shida? Hamjasikia kuku wamechinja? Mgurugie. Sababu nini? Mwache, mwache. Kiti ni cha moto, viti ni vya moto. Udongo ni wa moto, mawe Mimi na kiwango gani? Hamjui mimi na kiwango gani? Rank, hebu nikuruhusu angalia rank yangu. Rank yangu ya kiroho. Angalia rank yangu. Nimetembea na Mungu miaka 12. Miaka 12. Sijawahi mwacha. Sijawahi mwacha. Huyo Mungu wa miaka 12, mimi si ni rahisi kabisa? Kama Suleiman. Mimi si rahisi kabisa. Mfalme. Sikiliza. Mmevuruga familia sio huko tu. Ukishika hiyo mawe inakuunguza. Ukigusa tu hiyo mawe ni ya moto. Wewe ukigusa ni ya moto. Hata nguo zako ni za moto. Nguo zako ni za moto. Unatamani uniue? Haya, njoo uniue. Kwa hiyo huu mtihani ni wa mwisho. Huu mtihani ni wa mwisho. Wataelewana leo. Watalala kitanda moja, shuka moja, na mali nazifungua. Mbele ya nani unafunga? Mbele ya nani unafunga? Mimi unanijua? Mimi unanijua? Sikiliza, nikisema nimefungua, unaweza kuzuia? Kama huwezi, inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Inua mikono yako juu. Sema leo wanakwenda kutajirika. Kwani mwenye amri ya mwisho hapa ni nani? Jeshi la kuzimu aliwezi kupambana na jeshi nililonalo. Jeshi la wachawi haliwezi kusimama na mimi. Nimesema ndoa. Ndoa. Ninakamata hii pete. Pete yake. Pete yake. Leo nimevunja. Nimevunja kufuli 1, 2, 3. Sio kwa nini analia, kuna watu wanampiga. Yaani kuna nguvu inakwenda kumpiga balaa. Nimemaliza, ni kifo, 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 kifo. Nataka hiyo kazi yako iwe rahisi hivi. Sitaki kufanya kazi ngumu mimi. Nimeshatoka huko. Mimi kufuata pepo kugusa huko nimetoka. Mimi kusema pepo wahudumu hawataumia tena. Wangapi wameona imechange? Hata kama anatembeza ngumi, Jumapili anatembeza ngumi, naambia mwachie atembeze hiyo ngumi. Hata leo nataka uelewe, Mungu akitaka upate chochote lazima akupe mtihani. Na uache lawama, kulaumu wameniloga, wamefanya nini. Hata kama kuna mtu ameua mtoto wako, karuhusiwa. Mungu asiporuhusu hafi. Ayubu anaandaliwa, anasema jina la Bwana. Wewe kuna lini umesema? Hata mume alipoondoka ulienda kwenye kidaudi. Pale si nimekuona kwenye baa. Ulikuwa unapiga jioni unakuja unatafuta mlango. Lakini asubuhi mume bado hayupo. Nataka kitu ambacho Mungu amenipa nikupe upokee. Ayubu hakuhama ile nyumba. Alitokea pale, maisha yakabadilika. Ya ugonjwa yakaondokea wapi? Pale pale pale. Si kwamba tunatoroka kwa sababu ya kuogopa mtihani.
Miguu imevimba. Wanasema lakini hii kanisa ninayoenda si wacha kukimbia mtihani. Hakuna mchungaji anayemsaidia mtu mtihani, anamsaidia kuvuka. Leo ukielewa katikati ya mtihani wako, katikati ya maangamizi yako, unaruhusiwa kuita maji ya kunywa. Unaruhusiwa kuwa na pesa. Unaruhusiwa kuwa na pesa. Unaruhusiwa kuwa na nini? Na pesa. Okay. Nani yule anaanza Musoma? Kazi ndogo tu hiyo, mbona? Tulia. Unakwenda vizuri, ni mtoto wako. Usiogope. Yaani nahubiri alafu hujaelewa somo. Nani anaitwa Ayubu? Au sijahubiri? Hata ungeenda mbele ya Musoma unakwenda salama salama. Na unakuta muujiza huko, kuna muujiza. Mungu haachilii jaribu bila muujiza. Uliwahi kusikia mtu amefiwa, ndio baada ya mtoto kufa amenunua gari, amejenga ghorofa, mkadhani kwamba eti ametoa kafara? Mungu anakupima. Yeye mtoto kwake si tatizo, ni wewe ndio tatizo. Keti, naendelea na ibada, usiogope. Unajua watu wanatetemeka, wanatetemeka. Mimi bibi yangu anakufa, bibi yangu mzaa mama, niko ibadani hapa, napiga ta tukasema tupange wapi, ni lini tunakwenda kuzika, na mimi nikaenda kumzika bibi yangu, na miujiza ilitoka mikubwa sana. Mbweha walikufa, nyoka walikamatwa, nini, kila kitu kikawa, mabloku yakaanza boma hiyo. Sasa wakasema sasa yule bibi. Kuna roho zingine Mungu anaachilia kipimo ili ujue kuomba na kusimama. Kama kuna mtu mmoja ananielewa, ainue mkono juu. Mungu anaachilia madeni, anakuachilia udaiwe, si kwa sababu anakuchukia, anapima huyu mtu kimpata milioni 100 ni mtu mzuri, hata kama uko nje ya ndoa, kuna uwezekano wa kujenga nyumba. Pengine umetolewa kwenye hiyo ndoa, fanya hivi, hiyo kichwa yako ikachaji. Pengine hapo utaenda, amenifukuza. Wewe endelea kuhubiri hiyo upumbavu wako, wenzako wanahubiri hela. Oh, nimefiwa sijui nini, endelea kuhubiri maiti. Wenzako wanajenga ghorofa, wanasema sasa ni wakati wa ushuhuda. Wangapi wanasema kama kweli umenielewa, Mungu muandaa mtu na anamwandaa kwenye mtihani ambao si wa ulimwengu huu. Ni mtihani ambao kila mtu akiona unapitia eneo hilo atakuona wewe mbwa, na Mungu anataka udharaulike ili akufunike. Wale watu wanaosemaga, oh, watu watanionaje? Watu sema Mungu atanionaje? Watu wanasemaje? Watu watanionaje pale kanisani? Watakuona wao ndio wamekuita. Mtu unayesema atakuonaje, yeye mwenyewe ana matatizo makubwa kuliko ya kwako. Sema Mungu atanionaje leo? Atanionaje leo? Sikiliza, nataka uanze kuwaza, nataka nionewe gari nzuri. Na kama ingewezekana, kama sio naogopa mtasema nachapa watu, mtu namchapa ili imani. Nataka uanze kusema hii nyumba niliyo nayo ambayo ninafanya natukana 100,000, 1,000,000 na 500,000, 2,000,000, 3,000,000. Ikaenda 10. Nini hapa? Niko na haraka na kunywa chai, siwezi kuja leo kwenye msiba. Na alikuwa hana hata 100. Tayari akienda hotelini anatoa zote. Mali anamwambia mke wake, unaona? Unaona? Kwa sababu moyoni mwake kuna shida inaendelea ya hela. Kuna mtu kanisani hapa akivaa suti kepo. Hey! Utajua tu moyoni mwake kuna kitu, kuna kesi inaendelea. Hiyo kesi usipoivunja, hizo hela zitakupeleka mpaka utatukana hata bishopu wako, utatukana hata mume wako, hata mke wako. Watu wanakujaga vizuri nyumbani, wana hela. Wakifika nyumbani furaha inaondoka kwa sababu ya hela. Lakini siku zote wanakunywa chai rangi wote. Pigiaje chai rangi? Hela yenyewe ni ya mazishi. Kuna shida inaendelea. Unaweza kukutana hata na mchungaji mwenye shida ya hela. Anasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na haraka kuna mzigo na wai. Mzigo wapi? Hela inakusumbua. Mzigo wapi? Nakuja nitachelewa mama nani baadaye leo nitachelewa kidogo. Nini nakuchelewesha? Kuna mtu naongea naye hapa, hela yenyewe ni ya mazishi umechukua jana, bado mtu hajazikwa. Kuna shida inaendelea. Nilisema hela ina shida kati ya mwanadamu. Sasa unapopigwa na hela namna hiyo, Mungu anaamua tu anakuchagua. Sasa ukiona watu wamekuchagua ni Mungu. Ashike huyo, ashike mkoba, kikoba, kikoba. Hela nyingi zimepotea kutokana na makundi. Kwa sababu umekataa lile kundi lako ukaenda kwenye kundi lingine, na lile kundi lingine limeandaliwa. Ndoa nyingi zinavurugika kutokana mtu amehama kwenye kundi akaenda kwenye kundi lile, kundi limeandaliwa. Wale ni chinja chinja na wanaongea kama malaika wa nuru. Kwa nini watu wanahama kanisa hili wakifanikiwa? Kwa sababu kuna shida inaendelea kati ya pesa walizonazo na roho zao. Watu wanageuka kuwa wanachunguzana hapa, mnachunguza mwenzako unampeleka wapi? Yeye kaja na wanaume 6. Alafu naona nataka kujiongeza au? Okay, kaja na wanawake 8. Unataka na wewe kujiongeza huyo wa 9 kama Suleiman? Ndio kaja na madeni, unataka kujiongeza na wewe mdeni? Watu wanachunguzana, usichunguze mtu, pambana na hali yako. Na ukifanikiwa kujua udhaifu wa mwenzako, msaidie kwa akili. Na wakati mwingine usimwambie, muombee. Huko hatujaja, sisi sio wanasiasa. Hiyo kitu ulionayo ni ya maombi. Hapa sio bungeni. Ndio maana mruhusiwi. Mimi peke yake naongea mpaka mwisho na mnapita hapa na hakuna mtu ameuliza kitu. Mimi sio Ackson Tulia wala ndio Ndugai wala Samuel Sitta. Hapana, mimi sio spika wa bunge. Mimi ni mhubiri na ninahubiri mwenyewe. Umeelewa? Kwa nini hakuna maswali kwenye mahubiri? Hata nikikumenya. Kama neno linakumenya, menyeka. Kama mahubiri yanakumenya, menyeka. Ukigeuza hapa kama kituo cha haki za binadamu, unafanya unamuonea sijui mama fulani, mwingine alikuwa anajifanya kumuonea mke wangu huruma. Hai, mama anateseka sana. Eh? Eh? Anateseka sana. Kuna Mtumishi ni mkali. Kilichoko ndani yangu ni vurugu. Mimi nikisema hapa kwenye ukuta ni hapo hapo. Ukisema mtumishi, nasema hapa kando tunapita. Nimesema natoa hela yote kanisani, alafu napiga vituko. Hata ukisema unaonea huruma, mbona hutoi hela sasa? Unaonea huruma kwa maneno. Sikiliza niwaambie, unapotaka kumuonea mwenzako huruma, acha maneno laini kwenye neno la Mungu. Sikiliza. Neno la Mungu anasema piga kelele, onya, karipia. Unapozuia watu wasikaripiwe, unabeba hiyo laana. Ili wawe wazima wote. Huku mnakuja kuoneana huruma. Wewe ukimpa mwenzako lift, kama aongei na simu kwenye nani yako, mwache akae. Lakini kama anachati, mteremshe. Wewe unapewa lift alafu unachati. Twi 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 twi. Unaendesha gari mpaka unanitisha. Piga nyama chini. Vigezo na masharti. Na wewe nunua ya kwako kachati huko. Tuone kama hujagonga. Mtu nampa lift. Anaanza kuongea story nyingine sijui inatokea wapi na ndo nimetoka kanisani. Utakaa upande tena gari yangu. Nataka niwaambie, shida ya Mkristo anaogopa jua kuliko kawaida. Ili mvua inyeshe, hebu mwambie mwenzako joto. Hata usiku uvae nguo. Ili dhahabu ing'ae, mbona midomo haifunguki? Sasa kila ukijaribisha tu dhahabu kupeleka kwenye moto, ukiweka hata Mungu amekimbia. Ukiweka kucha tu, kelele. Huyu baba umjui, huyu nini? Vumilia mama wako. Mvumilie mume wako. Wewe unafikiri Mungu ainue vita wapi? Na kuna mtu anaweza akasumbuliwa akakusumbua usiku kucha ukalala kwenye viti. Mtu anaweza akajazwa pepo tu. Alafu unaenda unalala bafuni kama sabuni. Cheka tu vizuri, maliza maliza kucheka. Unalala kama sabuni bafuni. Unajua kuona mama amekuwa mkali mpaka unalala bafuni. Kama haijakutokea ikutokee leo. Ukitoka asubuhi unanena kwa lugha. Raba shaka tabaraba kati. Hapo utapona tu, kwa channel utapona tu. Paulo amesema, "Hey Yesu, mbona kama unaniumiza? Huu mwiba." Hebu mjibu kwa sauti. Yaani iendelee, iendelee mpaka uwe na akili. Sio kama unanielewa. Kama Yesu mwenyewe anasema neema yangu ya kutosha, mimi nisemeje? Ezekiel, nisemeje? Ezekiel, nisemeje mimi? Yesu anasemaje? Neema yangu. Huu mwiba hautoki, neema yangu inatosha, wacha iendelee kutoboa. Sio kama unaelewa. Unajua lazima nikueleze leo kwa sababu unakaa unaogopa jua. Miguu inauma kidogo, kwa mganga, hospitali, nenda katembee. Lakini mwambie Yesu, naomba basi nimalize hiki kikombe. Nyinyi wengine mmesema mmelogwa. Oh, nimelogwa, nimelogwa ndio maana. Baba yake naye hakuwa na mke, sijui nini. Wewe haufanani na baba yako. Acha kujifananisha na baba yako wala mama yako. Wewe ni wa tofauti. Wewe unataka vitu vikubwa. Kwa hiyo unaachwa tu. Wewe unasema nataka kampuni. Umeme leo umeamua. Hata naweza kuongea bila mic. Hata hii Mwenzako aende, na sio kuhama kanisa. Waambie wote walioondoka, na sio kuhama kanisa. Kwa hiyo uliona mwalimu wa kwaya asikuinukie.
Amen.
Mwalimu wa kwaya anaweza kuwa pepo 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 pepo. Yaani akikuona tu umeshika maiki anasema mpe yule. Na sio yeye. Humo ndani anasikia sema sio yeye. Sema hajui kuimba. Na jamaa anataka kupulizia generator. Hamna mtaalamu wa umeme hapa, kazime switch hapa. Switch ya nani? Ya umeme. Hamna mtaalamu yote. Ili generator ifanye kazi kwa kina mama. Nataka niseme hivi. Muulize bosi atakwambia. Nataka niseme hivi. Huwezi kutaka, kwa mfano mwenzangu una double coaster ngapi? Maana una Harrier na nini? Na Alfa. Kwa hiyo unataka kufanana na watu wanaoenda na mguu. Lazima mzee awe pepo pepo. Anakuja mpaka anakuja kutapikia. Mungu yeye afanyeje? Ujue kwamba ina thamani. Afanyeje? Anasindikizwa, anashikwa mkono, anaanguka kule. Hii gari kuishi ni yaani huyu mzee wangu mimi Mungu amenipa ni mbaya sana. Si mbaya. Wewe umetaka vitu vikubwa. Na hapa ulipo unataka vitu vingine. Unajiona hiyo kanisa, kanisa. Kwa hiyo tumetengeneza mtihani. Angalia, tumeomba na mtihani. Tumeomba na maswali magumu yanayoendana na kitu unachotaka. Maswali yamekuja. Ndio maana nasemaga wameenda kule, wameenda kukauka. Kwa nini? Wamekimbia mtihani. Mtu anayekimbia mtihani. Kama kuna mtu mmoja ameelewa, niletea hata 10 hapa. Nini? Mbona mnakauka hivi? Au mmekuwa umemeni? Mwambie mwenzako ushinde. Mwambie nikopesha hata 2000 nimpe mtumishi jamani. Asante sana. Hapa sasa tunaenda. At least sasa Yesu nipe mafunuo. Nani amekwambia mkono mtupu unarudi? Usiende kanisani mikono. Maana hapa napata sasa nasikia sauti ya Mungu. Sasa sawa. Network inakamata. Naongea na watumishi wa Mungu. Network inakamata sasa. Sasa naongea bila kitu mfukoni wewe. Wewe niongea hapa. Nasema hata unasema Bwana amesema unipe hiyo gari yako. Na usiponipa. Lakini ni njaa. Unaniacha mpaka niseme njaa yangu hapa. Unanizima. Niseme maneno ya Mungu. Nikiona mtu inasema Bwana amesema una milioni 10 na ananionyesha unaye. Na usipotoa nzi wote watakula. Hamjawasikia manabii wa namna hiyo? Anasema kwenu kuna ng'ombe ngapi? Kalete ng'ombe. Haleluya. Lazima ujue kwamba mtihani ulionao ni kwa sababu ya vitu unavyovitaka. Na kwa nini haijatulia? Uliendelea kuomba. Kwa nini mume wako ameweka duka ya pombe? Ili uangalie uone. Ameweka konyagi. Ameweka konyagi. Bia zimepangana. Ukiangalia unasikia kichefuchefu, makreti meusi yote. Halafu kwa jina la Baba tumepata hii nyumba. Anakuja kufungua. No, mtihani wako. Ukijidai kichaa, Yesu ndio kichaa, anakuachia hizo pombe wote wanywe mpaka wafe. Yaani ukijidai kichaa, yaani ndio umeharibu kabisa. Ukijidai ndio unalia, lia mpaka upasuke. Si wakati wa kulia, ni wakati wa kusema Baba, nataka hiki kikombe. Watu wengine mnalia, mnapunguza tu maji mwilini.
Mwenzako hana hata mkojo anakamua. Mwenzako anamtii shetani. Wewe Mungu unashindwa kufanya nini? Kumtii. Ikifika saa 6 kabla hata hujatafuta nguo ya kuvaa. Ndio unasema hivi leo ni Jumapili. Ukishasikia namna hiyo, ujue huyo kapigwa. Vitu vyake vyote vimechukuliwa na nani? Na shetani. Maana hayuko makini. Mpende Bwana Mungu wako. Mwambie mwenzako hivyo. Watu tunaenda Kilombero kwenda kuuza ndizi. Tunaenda Kilombero kwenda kuuza nini? Ndizi Kilombero. Mzee, kuna mtu amechinja mtoto pale kona fulani. Kama mama mmoja pale tulimwombea tukamkamata mama mmoja karibu na panesi yule wa Mount Meru. Yule tulimkanyaga siku ile usiku na tumekanyaga wengi hawajaonekana. Hebu sema nakanyaga wezi. Wezi, wezi, nakanyaga wezi wote. Wawe wachawi na kanyaga wote. Katika ulimwengu wa roho. Shika kiwembe. Shika kiwembe. Sema nimekukanyagia chini. Na kuchanja utosi kwa jina la Yesu. Na kuchanjia damu ya Yesu. Ndivyo mnavyotukanyaga usiku. Tunawageuzia. Sema wewe unaenda kushindana kununua Harrier. Wewe mwenyewe umpi Mungu kitu. Harrier itachukuliwa na mchawi. Mtaani nataka muendeshe magari mazuri. Kadri unavyopanda mtolee Mungu. Amen. Mwambie mwenzako sadaka inaendelea kuharibu familia yako. Hakuna kinachosikika kwa Mungu. Kwa sababu kwa shetani umepeleka nyingi, kwa Yesu hamna hata unayotoa. Hata ile bukubuku hamna. Maana wakati mwingine bukubuku hamna. Acha kumuokotea ninyi hapa, acha kumuokotea Mungu Jumapili sadaka za jikoni na za sebuleni na za chumbani. Unamuokotea zile shilingi ambazo uliacha, ulitoka Moshi ukabakiwa na 200 ukaweka mahali. Mungu sio kuokotea. Sawa? Wangapi wananielewa? Mwambie mwenzako usimuokotee Mungu. Mpe kitu special ambacho hata wewe ukienda kununua nyama unakata sehemu nzuri. Ukikata sehemu nzuri wewe unalipa 200. Wangapi wamekula nyama sehemu nzuri? Wangapi wamekula nyama sehemu nzuri? Mungu anataka hilo eneo. Hilo eneo. Wangapi wanavaa nguo nzuri? Nguo nzuri. Mungu anataka hilo. Wakati mwingine ulikopa hata nini? Nguo. Alafu ukasema Yesu nilipie hiyo nguo, utaondoka na madeni. Maana nikikuuliza hivi, ulienda kukopa, wangapi waliwahi kukopa benki? Benki, weka mkono juu. Okay, nikuulize, wakati ulikopa ulienda moja kwa moja kwenye biashara au ulikula? Hujala hiyo hela? Weka mkono juu kama hujala. Mungu sasa anatakiwa awe wa kwanza kupewa nini? Sema hela. Sema tena. Awe, maana mlikopa wote mtalipa, na yeye atakulipia tu, maana ni baba yako. Kilichokuja kwenye familia usilalamike. Sio kukimbia kanisa. Sio unakimbia mtihani. Wale wote waliokimbia waangalie, wangefanya mtihani wangekuwaje? Hebu waangalie vizuri, waangalie wale waliokimbia. Wangekubali kufanya mtihani wasingekuwa mbali? Wangapi wanasema wangekuwa mbali? Kukimbia mtihani, tena waambie kabisa mtaani mnapokutana, mwambie umekimbia nini? Ndio hali ndio unasema, Bwana atanibariki, niko nafunga. Utafunga mpaka unafungwa. Wewe uone kama umeshafungwa. Niliwahi kuhubiri.
Hapa zamani kidogo nikasema, nikachukua mpira kabisa, nikawa nasema anakwenda Chane, anakwenda, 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 la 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 la, nimejifunga mwenyewe. Nina mkabaji? Sina. Nina mtu nacheza naye? Ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo unacheza na mpira wako mwenyewe, unajifunga, alafu unaanza kusema ni hali tu, napitia. Napitia. Mbona siku zote upitii, ulikuwa upitii? Eh? Unaweza ukaacha neema ukaenda kutafuta mkosi. Na kwa sababu mwanadamu mdomo mpaka ufe, unaona tu nyama za mdomo zimekuwa nyembamba. Na nyama za mdomo unaziona kabisa ni nyembamba. Ukiangalia hapa akikugusa na hapa ni sindano. Ukiangalia makenji yameinuka, ni dalili ya neema hakuna. Nataka ukifika kila duka linakujua. Nataka watu wakukubali. Nataka hawa wa mtaa huu wamekukataa, ukisogea mtaa ule unakuwa hasara. Na sio kuhama. Unakaa mtaa huu lakini unafanya biashara mtaa ule. Na kila neno wanalolichukua kwenda kukuharibia na likamata kabla halijatoka. Kila dawa wanayobeba kwenda kukuharibia na kamata kabla. Akienda kutoa tayari imeshakaa vizuri. Kama una mtihani wa maisha, sema asante Yesu. Kikombe hiki nitakimaliza. Maana hata wewe ulikimaliza. Ulijaribu kulalamika haikuwezekana. Mpaka umemaliza kikombe chako. Maandalizi aliyokuandaa baba yako, sema super. Hujasema vizuri. Super. Wangapi wanasema Yesu aliandaliwa? Yale mateso ni maandalizi. Hawezi kuja kuokoa kina Chane kwenye mashida namna hii bila kuandaliwa. Lazima awe ameandaliwa. Kubali kuandaliwa. Nasema tena, kubali kuandaliwa. Sio jaribu dogo la mtoto ametoroka nyumbani unaanza kushika hivi. Atakuwa wapi? Mama yake Yusufu yeye hajashika kamba. Wengine hawasemi. Miaka mingapi hajaona mtoto? Baba mwenyewe mpaka anaharisha, anaenda chooni kila saa. Baba alikuwa anaenda chooni, anauliza mtoto umemwacha wapi? Anasema tayari kuishi ni hapa, kuishi ni hapa. Baba akiambiwa kuishi ni hapa, anampenda mtoto. Wacha mama huko, maana anazimika zimika tu. Mama anazimika tu, anainuka anazimika. Nasema hivi, mcheza sinema aweze kukufaa. Wewe ni mcheza sinema, wewe ni master nyumbani kwenu. Ndio maana Bwana anaringa, anakupa majaribu makali. Ndio maana amesababisha ndugu zako wanakupiga, amesababisha marafiki wamekugeuka. Wewe Mungu aende achukue wapi mtihani? Kwa hiyo akaleta mtu wa Kenya aje akupige, alafu arudi Kenya. Saa ngapi hiyo wakati kuna mtu wa karibu? Akaleta mtu Marekani aje apigane na wewe. Mtu wa karibu ndiye anafanya nini? Kituko, anavaa masambura. Alafu mbona unavua nguo? Anasema ndio nimeamua. Mbona ndio maana yake. Kwani Yesu, sikiliza, adui wa Yesu alikuwa ni nani? Sema Yuda. Ameletwa wapi? Sema pale pale. Pale pale. Yesu akainuliwa kitu hapa. Kitu tu hapa. Wewe uliona Delila ni kichaa sana kuuza mume wake? Uliona Delila ni kichaa sana? Si kichaa. Si kichaa. Anampenda mume wake sana. Lakini ikifika wakati wa kikombe,
Amen. Amen.
na naongea na wewe ucheke leo upone. Ikifika wakati wa kuaibishwa, nataka nikwambie mama, kila mtu ukikimbilia unainuka unasema sikutaki.
Ikifika wakati wa kuvuliwa nguo ili uvalishwe nyingine, sema asante Yesu. Waliokimbia mtihani mnaona hata miguu, na wakija hapo mtihani uko pale pale, mwalimu ni nyinyi. Upige makofi. Mwalimu ni nini? Mtihani wake alipouacha alijaza maswali mawili, kamata swali la tatu. Umekonda, mishipa inaonekana, kamata swali la tatu. Uweze kusimama, unaletewa pepa hapo hapo kwenye kiti. Umekuja na wheelchair, kamata pepa yako. Simama. Wangapi wananielewa sasa? Unajua nyinyi hamjui. Ugonjwa tunaombea unapoa, lakini uelewe kwamba ni kikombe chako. Wacha kulaumu watu wameniloga, wameniloga. Mungu angekuonyesha watu waliopita jana juu ya anga lako, angekuonyesha alipopambana, umpigie makofi. Watu wengine mmewachukia ndugu zenu kama Ezekiel. Ezekiel yuko hapa. Ndugu yake ndio pepo, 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 pepo. Alafu amebeba sanduku ya hela. Yaani ukifaulu kuelewa hiki ni kikombe. Zaburi ya 53. Ukifaulu kujua kikombe hiki ni cha kwako, wewe ukaomba eti watoto wenye akili. Kwa hiyo kama unataka kuwa kama Penina, wewe mama, pewa watoto tu, grupu la watoto ambao halina mtikisiko hata darasani. Yaani hawajulikani. Na katika wanaopata wao wanaendaga kwenye pombe. Lakini Ana anapewa mtoto mmoja wa majaribu, amebeba matusi yana. Au hakubeba? Wangapi wanasema amebeba? Amebeba aibu. Amezomewa. Kuna mahali umezomewa. Ila unakwenda kuzaliwa upya. Mungu anataka uelewe na ujifunze kusamehe. Usitake kukomoa watu kwa sababu Mungu amekupa. Usiseme naenda kuwaibisha. Nyamaza, Bwana ataandaa meza machoni pa nani? Kwa wabaya wako, kwa waliokuloga, anaandaa meza. Usikimbie kimbie huko, anaandaa meza. Mwambie mwenzako, sijui meza yangu ndio imefika, sijui iko pale kona Nairobi. Mungu wewe ndio unajua. Sijui ni hela yangu ndio iko hapo benki sasa, na mimi niwe mmoja wao wanaocheka. Wewe ndio unajua. Sijui kuna jamaa yuko kwenye ndege, wewe ndio unajua. Passport yangu inatoka, wewe ndio unajua. Sijui jina langu ndio liko mezani kwa Bwana, wewe ndio unajua. Unaandaa meza machoni pa wabaya wako, na mimi sitaongea, utawaaibisha wewe, mimi nitanyamaza kimya. Sema amen. Wangapi wanajua hapa watu wanakuja wanaomba hela ya ice, lakini wakija hapa wanabadilika, wanakuwa matajiri? Nataka kuona mikono kama kweli hiyo. Kama mtu anaomba kweli ice na anakuja anafanikiwa hapa, wewe ni vipi usivuke leo? Hebu mwambie mwenzako, Ayubu sijui alipona saa ngapi, lakini kila dakika anasema jina lako libarikiwe. Sijui alipata pesa saa ngapi, maana huyo mke wake alikimbia na begi straight mpaka chumbani, akaanza kuzaa. Hivi nimeongea kitu umeelewa? Yule yule aliyemwacha na vidonda unakuja kumfuata. Yule yule aliyetukanwa Akawekwa ndani, akawekwa gerezani. Mwambie huyu mtu asiondoke, ni fundi wangu. Yule yule Mungu anamwandaa, yule yule ambaye ulimdharau anakuja maisha ya Yesu. Leo nataka niseme hivi, misumari iliyoko nyumbani kwako leo inaenda kufanya kazi kama ya msumari. Na leo nitakuelekeza siri, nitakupaka mafuta, alafu utanunua mshumaa, utainua juu, utasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nawasha mshumaa ndani ya nyumba yangu. Mshumaa ule wa shilingi 100 ni 100 siku hizi, 300. Wangapi? Ngapi? Wangapi hawana 500? Utainua juu kabla ya kuchoma, unasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nawasha miujiza ndani ya nyumba yangu. Unaiwasha, acha iungue nusu saa. Ukipenda kupiga magoti tambaa, lakini kuna kitu kitakushika, lazima ukae chini ya meza. Nimesema safari hii hao wachawi watanijua. Majumapili na kuandalia udongo, utaupeleka mahali umezaliwa. Sio wewe nimekwambia upeleke, unaweka kwenye basi kama uje na bahasha. Bahasha. Wangapi wananielewa? Tutawekewa vijiko viwili vitatu. Tunapima kama dawa, maana ni dawa. Nitakuwa nimesimama bila viatu. Nitakuwa nitaloga. Nitaloga mpaka kieleweke. Mpaka kule kwenu waongea kwamba chukua vitu vyako. Mpaka wamwambie mamako chukua, tumemshindwa mtoto wako. Ya, mtaa utaungua. Kijiko kimoja utakiweka nyumbani kwako mahali unapoishi. Tafadhali usimuonyeshe mwenye nyumba. Nikuombe sana. Sio kaniletea balaa. Maana nyumba ya mtu inaondoka inaenda kwa mtu. Dukani kwako utapeleka tu kidogo kama unapenda. Lakini watajua ya kwamba hii ardhi ni ya bosi wangu Yesu Kristo. Wateja watapiga foleni. Hamjasema. Wateja watapiga foleni. Tulishawasha mshumaa nyumbani, nyinyi hapa mkishawasha Jumapili ndio mnakuja kusema tuliwasha, hatujajua nini kimetokea. Wangapi wanaamini kinaenda kutokea? Kama utakuwa kawaida hakita. Wangapi wanasema naamini? Kitakachokwenda kutokea itakuwa ni ushuhuda. Maisha ya Yesu itaongoza uchumi Arusha, itaongoza heshima Arusha. Sema amen. Sema amen. Utazima mshumaa wako baada ya nusu saa. Kitakachoendelea, usije ukaona nyoka anateremka anatafuta kutoka nje. Nyumba ilikuwa safi. Usije ukasikia kwa jirani ti, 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 ti. Safari hii watajua sisi ndio wachawi original. Nimeamua kuachilia vifaa viende nyumbani kwako, kwa sababu wakati mwingine unaamini ukifika nyumbani unakuwa unaweweseka. Wengine wanaweweseka kabisa, wakitaka kuomba wanaweweseka, wakitaka hata kulala wanaweweseka. Nataka watoto wako waliopotea waanze kutumika, wajukuu zako waanze kuelewa wako wapi. Ule udongo utakapotua Jumapili, wakati unapeleka itakuwa ni kitimtimu sana, lakini nimeyaapisha mapepo Yasifanye ajali mahali popote gari ambalo udongo utaingia. Basi linaweza kutoka joka kubwa huko ndani ya basi wakati linasafirisha udongo wa mtu. Joka linatoka linakaa kwenye kioo, alafu mnaliona linatembea hilo hapo, hilo hapo, lakini sio wewe wala mimi, ni msalaba. Twende, hiyo ni Zaburi ya 53. Aha.
Zaburi ya 53 mstari wa kwanza. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu kwa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema.
Sikiliza, wapumbavu ambao wanaenda kwa waganga wamesema hakuna Mungu, watatujua. Wanafanya mambo mabaya. Huyo aliyekuwa anachinja mtoto na akamaliza, nani mpumbavu sasa? Oh. Waliokutania wamesema hauna Mungu, watakwenda kujua una Mungu. Kuna mtu mambo yake yamekuwa magumu, usiku wa leo lazima yalainike. Wapumbavu wanasema wewe hautafaulu. Lakini kwa nini wanaitwa wapumbavu? Kwa sababu hawajui dawa unayotumia. Nataka nikwambie, wale ambao huwa hawapati kazi watafanya kazi mpaka waseme vichwa vinauma. Watafanya kazi mpaka vichwa vinauma. Bibi, utalala kitandani starehe. Hakuna mtu atakusumbua tena kitandani kwako. Leo tunaenda kuchoma nini? Wangapi wana 500 500? Nihakikishe. Isije ikawa wale kuku. Maana hapa kuna kitu bado kinaendelea. Na kuku Mungu akufanikishe uchinje leo jioni. Haina saa. Haina saa, kamata kuku. Na unasema asante Yesu kwa sababu sherehe zimeanza nyumbani kwangu. Kula yote usiniletee. Njoo na tumbo hapo. Amen. Wangapi wananielewa? Na ni wangapi wamechinja? Wangapi wamechinja? Inua mikono juu kabisa. Wangapi wamechinja? Ninakwenda kuita kuku akae nyumbani kwako leo, utamchinja. Na hujui ni wa nani. Ili mradi utoke. Ukitoka utalipa tu. Nani anataka kukaa na deni? Wangapi hawataki kukaa na madeni ya watu? Mbona ukipata hela unalipa tu? Amen. Utaona jeneza likitoka ndani ya nyumba linaondoka. Mpumbavu amesema hamna Mungu. Yaani wanatuambia sisi hamna Mungu. Tumwambie mwenzako wanatuambia sisi hatuna Mungu. Lakini safari hii watatujua. Watatujua. Sema amen. Kuna watu hapa wana sadaka lakini wanajua walipopatapata. Sitaki kusema walipopatapata. Yule mwanamke kahaba alikuwa na shamba na nini? Mafuta alitoa wapi? Yesu alikataa? Kuna mtu umempiga hesabu hapa, ukampiga ukampiga hesabu, ukamsomesha. Wangapi wanapigaga puu? Weka mkono puu. Wewe hujamzidi yule dada. Yule dada anaweza akapanga wanaume 10 akaenda kwa mmoja, wote wengine wamelipa. Na ile inaletwa madhabahuni. Wangapi wanapiga puu? Sijakwambia uwe kahaba. Wangapi wanapiga puu kwenye hesabu? Pa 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 pa. Alafu ile inaingia. Twende. Nataka ulete upate kibali uje. Kuna mara unapiga unaongea hata umbea. Uongo kabisa, 200,000 inaingia. Hamna dhambi umefanya, ni uongo tu. Twende. Wangapi? Haraka wewe unanyoosha. Wewe ni mzuri Angalia kahaba amekuja mbele ya watu. Anasema mimi siwaogopi kina Petro. Waniseme waniseme, watajaza wao. Ninachojua leo mimi napona. Ninachojua. Unajua nyinyi hamjafundishwa Biblia. Yaani maandiko mnaletewaga hivi.
Amina.
Wakati Yesu mwenyewe aliingia kwa Zakayo, alipiga hela ya kutosha. Ila hujui kama alikuwa wangapi wanajua alipiga hela. Nyinyi nilijua alienda kupiga hela. Nyosha basi mkono hata msaidie na mwenzako kunyoosha. Alienda kupiga hela. Ile hela ilikuwa ni halali. Ni watu wamekabwa. Nani anaenda nyumba ambayo haina hela? Nakaa tu hapa hakuna msaada. Hebu sema nataka niwe msaada.
Nataka niwe msaada.
Wewe ulifikiri maneno yote unaongea kwenye biashara ni ya kweli? Wewe unasema chai yako eti inatibu mpaka ukimwi mpaka malaria. Alafu unajiona huko safi sana. Hizo nguo unazouza hata mtori. Kuna vitu unaongeaga mpaka watu wanakunywa huo mtori. Na Mungu anabariki kazi ya mikono. Wangapi wanasema kuna vitu tunaongeaga, Mungu tusaidie.
Amina.
Angalia wapigaji sasa nyinyi. Sijawapata wote. Wote kanisani wanaongeaga. Wakati dawa ya kichwa ni paracetamol. Lakini ulimpa mtu sulfa akapona. Huo ni wewe ndio umemponya. Ni wewe ndio umemponya. Ni Mungu. Kuna mtu ameenda kanisa, ameenda hospitalini, mtu ameongea kama mhubiri tu, mtu akaanza kupona.
Amina.
Pokea uwezo wa kushawishi. Biashara unayotaka kufanya ukaishawishi. Ukiongea neno moja lingine tuweka 8 ya uongo, 9 ya kweli, hela imetoka. Wangapi wananikubali? Wewe unafikiri unaongea yote? Jamaa alisema sema neno na ni giza. Alimwambia Yesu usiende kwangu maana mimi ni mtu wa kona kona. Wewe sema neno, utaenda kusema maneno mengine huko nyumbani kwako. Mimi najua ukifika kwangu utasema ukweli. Wewe sema neno, mimi nimepona hapa na mimi siibi tena. Unajua nikisema nakubarikia kazi ya mikono yako, kazi uende unaongeaga tu unapata hela. Uongo mingi, ukweli kidogo. Ni kweli sio kweli? Na nakubarikia. Nakubarikia. Wengine hapa wanauza pombe. Wacha tu niongee. Wanauza pombe. Alafu wanataka niwaambie, nitoe unabii hapa, usiuze pombe, usiuze pombe. Hapana, usinywe pombe. Wewe mwenyewe utabadilisha, maana kadri tunavyoenda unapata hela ndefu. Maana nikisema kamwage pombe na una kazi nyingine, nimekutendea dhambi. Utakuja kushuhudia nini? Utashuhudia nini? Hapa niseme ukweli nisiseme? Nikisema kitu hapa watu watasema, hey, mtumishi sijui nini. Sikiliza. Hapa kuna mtu yuko nje ya ndoa. Kuna mtu yuko ndani ya ndoa. Kwa hiyo nichague wale walioko nje ya ndoa wote. Fungasha? Hapana. Watu wangu wanaangamia. Kadri unapoendelea kukua, wewe mwenyewe unaona hii sasa haifai. Hiki kimini navaa hapa nafunikwa kila siku. Hapana. Hapana. Wewe mwenyewe umewahi kusikia tena nakemea? Ah, wewe funikwa kabisa. Iko siku utasema hivi mimi nimekuaje? Unashonea ile vipande uliokata. Yuko Mungu atasema na wewe. Nikikemea ni kidogo sana. Kwa nini? Ninajua sasa hivi mko kwenye sufuria inayochemshwa. Na ndio maana nimesema msichunguzane hapa. Maana humu ndani hakuna mtu aliyekuja kufanya dhambi, kila mtu amekuja kuacha dhambi. Mwambie mwenzako naachaje kwa mtindo wangu, wala sio kwa mtindo wako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kukemea dhambi ni sana kwamba hii ni mbaya, lakini kama wewe mwenyewe haujajua hautaacha.
Na kuonyesha barabara kwamba umeachwa na Mungu, usichukue wa mtu. Maana ukichukua wa mtu ndoa yako inaendelea kuwa ngumu. Umejua kwamba hicho ni kikombe, unatakiwa ukimalize. Usijichanganye. Wengine wanajichanganya, wanakunywa sumu. Ukijichanganya na shetani anakuambia hili jaribu ni kubwa, uliwezi. Kunywa sumu na tutakuwa pamoja. Lakini utakaposhika chupa, shetani nyuma yako. Nikija nikiomba hapa, anasema mimi nilimwambia tu tatizo ni kubwa, lakini mimi sijanywa sumu na mimi sina ningekufa. Wangapi wananielewa? Na mimi ningekufa. Sijamwambia mimi anywe sumu. Jitundike, jitundike kamba. Na ukikaendelea kukaa na kwambia fanya haraka, unachelewa. Unaweka kamba, unateremka. Mtu akatokea kakata kamba ukashuka. Wakati tumbo limeshaendesha mara mbili mara tatu huko juu. Utasema nilikuwa nasikia sauti inaniambia pa. Namuita shetani, namuita mimi sipo. Si ungeniona mtumishi wewe una macho. Si ungeniona hapo mimi nipo, si kamba ndio ipo. Shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. Twende mstari wa pili mara moja. Anza moja kwa moja na moja alafu twende wa pili.
Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza. Hakuna
Wametenda uovu
na ufisadi na kuchukiza.
ya kuchukiza kabisa. Mtu anapoamua kufanya kitu kibaya, anaamini moyoni mwake hamna Mungu tena. Maana kama kuna Mungu usingeweza kufanya uovu huo. Huo uovu ambao unakwambia utauacha, Mungu akiingia ndani yako hutatenda dhambi. Tatu.
Toka mbinguni Mungu aliwachunguza wanadamu
Hebu mwambie fanya hivi. Mungu aliwachungulia wanadamu. Aone. Twende. Aone kama,
aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
piga mstari hapo. Sana sana usipambane na dhambi. Wamebarikiwa wanaotafuta, wamebarikiwa wanaotafuta uso. Imbeni basi. Wamebarikiwa. Naomba mafuta, naomba mafuta. Haleluya. Wakati huu sasa, mtu anayekazana kuacha dhambi hataweza kuacha dhambi kama hautafuti uso wa Bwana. Wangapi wamenielewa? Kama umenielewa, punga mkono. Mtu unakazana kutoka kwenye shida, usitumie akili zako mwenyewe. Tafuta uso. Wakati huu sasa, inua mikono yako juu. Sema, Baba, natafuta uso wako. Haya matatizo, haya majaribu hayataondoka kwa akili yangu, hayataondoka kwa kulalamika. Natafuta uso wako kwa maombi na unyenyekevu na toba.
Tepa yakusa baba, fungua moyo wako, fungua toba yako, ongea kwa sauti, acha kuwa mtu mwoga, ongea kama umekasirika namna hii. Tafuta uso wa Mungu. Nataka ushuhuda wangu urejee katika maombi haya. Nataka nitoke kwenye jaribu hili. Naongeza nguvu ya ajabu. Kila nguvu iliyokuwa inanizuia sasa iachie. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wa Mungu tu. Ala. Ala. Endelea kuomba hata wewe. Sioni kama umekasirika. Unajua mtu aliyekasirika haongei polepole namna hiyo. Tafuta uso wa Mungu. Tafuta majibu kwa Mungu. Hebu kasirika mpaka iachie. Hujakasirika.
Usinyamaze wakati unatoa sadaka yako. Nasema usinyamaze. Nenda kwenye